We kaka, hauoni?
Wewe usiniulize mimi uone, wewe uone.
Nakuuliza hauoni?
Wewe uone.
Unaona umenipasula chupa langu?
Ya. Hebu cheki ulivyochafua. Unaona ulivyochafua? Unamwagia mimi
Kwa hiyo unajali kuchafuka, hujali nani kitu ulichokifanya hapa. Hujaona umeniharibia?
wewe dada. Wewe.
We kaka
Afu wewe usinyesha kidole michizi mi zabana ujue.
we kama we chizi. Mimi nimezaliwa stendi, nimekulia stendi.
Aha.
Utanilipa.
Nikulipa nini? Nikulipa nini?
Utanilipa. Uni gharama ulioharibu hapo chini. Mimi naenda kuuza nini?
Haya, wewe nikulipa ile chupa haya, na mimi nilipe maumivu.
Jamani, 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 jamani. Habari ya saizi.
Salama kaka.
Vipi tena jamani, hadharani hapa mbele za watu hivi mnadhalilishana?
Achia shati.
Kaka huyu kanipamia, kapasua chupa kamwaga na uji ulioko ndani na hataki kulipa, anataka kuondoka.
We.
Na
Tumepamiana, tumepamiana.
Wewe ishi hapo hapo. Wewe
Tumepamiana.
sasa jamani, jambo kama hili linatakiwa linatafuta utatuzi.
umenipamia wewe, kwani wewe huoni?
Sawa sawa ndugu zangu. Maana mnavokaa kupigishana kelele hapa hadharani, kumbuka yanapita magari, zinapita pikipiki, wanapita watembea kwa miguu, na kumkunja hivyo mwanaume mwenzetu ni jambo ambalo ni udhalilishaji kiukweli. Dadangu, kwani hujawahi kumtia mtu hasara?
Nishakufanya hivyo.
Sasa kama jambo kama hili limetokea, inatakiwa unamsamehe.
Kaka, huwezi kusamehe kitu kama hichi. Bora ingekuwa jambo jingine.
Mtamalizana huko.
We, huwezi kuondoka.
Nini? Nini?
Huwezi kuondoka mpaka utakaponilipa, nimekwambia.
Unijui eh?
Sawa, isiwe la
Wewe mwenyewe pia unijui,
Unijui?
kupigishana kelele jamani, jamani, isiwe la kupigishana kelele.
unijui.
Tunavyozidi kupayuka hivi tunakuwa tunatengeneza mambo mengine ambayo sio.
Achia. Achia shati.
Dadangu, kwani chupa yako bei gani?
Chupa yangu shilingi 15,000 na uji uliko ndani shilingi 5,000, jumla shilingi 20,000.
Nini? We.
Wewe nini?
Ili chupa najua bei yake 5,000 ili 5,000 najua, afu mimi sijamwagiwa na uji 20,000 kwa 500 huu.
Sawa sawa, basi dadangu, mimi hii pesa nitakupatia. Tuongozane hapa mimi na wewe, twende nikafanye muamala nikupatie hii pesa.
Kwanza hapo kwenye kulipana hapo ndio pazuri. Yaani huwezi kumlipa peke yake, nilipe na mimi nilivyoungua, nilipe na mimi nilivyoungua.
Baza. Sawa bro, hebu sikiliza basi. Alafu mimi nipo hapa kwa ajili ya kukustiri tu. Ushazalilishwa kwanza mbele za watu, ushamharibia dada watu muda wake, umemharibia biashara hapa.
Mmoja kaniharibia.
Alafu unaendelea kupiga kelele, unaendelea kupayuka, unapayuka payuka kama chiriku. Tusichukuliane poa, sawa sawa?
Mimi mwenyewe sio poa, mimi mwenyewe sio poa, mimi mwenyewe chizi nimevurugwa.
Sasa mimi nipo kwa ajili ya kukustiri tu. Nyinyi ndio mnaofanya wanaume tuonekane wanaume suruali. Wewe mwanaume unatembeaje huna hata shilingi 100? Unatembeaje huna hata shilingi 100 mfukoni?
Mimi na miela mimi.
Hela ulizokuwa nazo ziko wapi? Si ungekuwa ushamlipa dada watu. Alafu usichukuliane poa kabisa. Watu kama ambao tunavaa hivi, watu ambao tunavaa hivi duniani tupo hawa wawili tu, mimi na mzee Kiduchu. Sasa kuhusu hili jambo lako, brother, unalipiwa.
Nini wewe? Nini?
Ndio, si ushaharibu?
Wewe subiri, subiri ukalipiwe. Si umeshindwa kulipa wewe?
We.
Unalipiwa. Sawa sawa?
We mlipie huyo. Mimi silipiwi we.
Dadangu, tuongozane nikakupatie hela.
We. Yule mimi wewe.
Sasa kaka, tunaondoka naye, mguu wake, mguu wako, mguu wangu.
Mimi wa gharama. Mimi wa gharama. Wapi?
Tutaonda yote.
We siendi kokote, siendi kokote.
We, tunaenda.
Ndakupiga mboge la kelebu.
We, huwezi kunipiga, nakwambia hapa mguu wako, mguu wangu, na ili chupa naliacha. Tutaenda.
Hebu niachie.
Tangu mwanzo nilikuwa nafuatilia harufu, kumbe upo huko wewe ndo unavuta. Unavuta nini?
Ifeji tu mzee.
Mimi bangi sijui. Toka huko napatisha nasikia harufu ya bangi. Nimesema ndani ya nyumba yangu sihitaji pafutwe bangi. Na hiyo mikataba yangu yote mimi nilivyoandika nimeiandika. Unafukuza malaika wema.
Kwani mzee tatizo liko wapi? Mimi si niko nyuma tu huku.
Mkataba hujui unasemaje? Sihitaji bangi ivutwe, na ndio maana niliandika mpaka kwenye mkataba. Subiri nikakuletea mkataba uje uone.
Mzee wana mzee nongwa sana mzee, vitu vidogo tu hivi yani.
Sasa nakuletea mkataba na iko ni kipengele cha 6 au cha 7 katika kumbukumbu yangu. Sasa ule wako nije ukutafuta na kama unavuta vitu kama hivyo. Nakwenda kuletea mkataba sasa hivi.
Mzee vipi lakini huyu mzee anataka kuingilia kwenye starehe za watu vitu vidogo tu hivi. Kunyunda kwenyewe nimeamua kunyunda zangu nyuma huko. Lakini bado ananifuatilia, sijui ni harufu, sijui nini, sijui nini. Wengine nongwa tu. Yaani kila kitu kufanya hichi anakufuatilia, kufanya hichi anakufuatilia. Huyu mzee vipi? Kama starehe hizi hazifanyi si yeye tu. Mkataba sasa mkataba unazungumzaje kwa mfano yani?
Ni mkataba unanihusu nini? Mimi natoa tu hela, starehe hizi za kwangu. Watu wengine tunapigia huko kwa sababu kuogopa nani mapolisi huko.
Dada, dada.
Haya, shika mkataba upo, angalia. Shika. Soma hapo mkataba. Katika masharti ya mwisho kabisa hapo ya nani ya nyumba yangu.
Kwa masharti yako umesema kwamba uhitaji mtu mlevi wala yani uhitaji mtu ambaye anatumia kilevi cha aina yoyote ile kwenye nyumba yako. Ndivyo ulivyoandika.
Sasa bangi ni nini? Sio kilevi.
Mzee, bangi dawa, hii bangi kilevi wapi mzee?
Inatibu nini? Inatibu nini? Inatibu nini?
Kwani mzee mshaona natukana kwamba labda natukana kwamba nani navuta bangi mnamtukana mtu mzee wangu?
Nimesema sihitaji kilevi cha aina chochote ndani ya nyumba yangu. Na ndio maana nikakia katika mkataba nikaandika sihitaji kilevi. Wewe umesema unakaa nyuma unaogopa mama polisi.
Lakini
Bangi kama sio kilevi, kwa nini ujifiche huko?
mzee, yani naona kama mzee unakuwa unaingilia haki za binadamu za watu wengine. Hii bangi mimi ninavyojua tunaposema kilevi, pombe, si makoke ndio vilevi, lakini hii bangi dawa tu mzee. Watu wanatumia hivi vitu.
Fene, sikiliza nikwambie. Na ndio maana hapa mtu yote anapoingia ndani ya nyumba yangu huwa nampa mkataba ausome mpaka mwisho uelewe. Nimesema sihitaji kilevi cha aina yote ndani ya nyumba yangu. Hii leo unanivutia bangi unasema dawa inatibu malaria?
Yaani
Inatibu kichwa. Kwa hiyo nimesemaje? Kama utaendelea kuvuta bangi ndani ya nyumba yangu, wame. Tena sirudishi kodi hata senti moja. So, umesikia umeelewa? Nipe mkataba wangu.
mzee unafikia mbali sana huko mzee wangu. Huko mbali kweli yani.
Na wewe pia mkataba wako kaa usome. Sihitaji tena. Hii ni mara yangu ya mwisho. Unataka kuleta upumbavu kwa nyumba yangu? Ha? Eti unasema dawa dawa. Hii dawa hii. Hiyo dawa unavuta hapo. Hiyo mwanzo na mwisho. Sio amekuja kujificha kama huko. Hii yote ni eneo langu. Labda utafuta huko, sio hapa. Pumbavu.
Haya, si huyu mzee hapana bana. Mtu hela yake unamlipa kwa wakati, anidai hata shilingi 10 mzee, yani cha ajabu naona. Hizi nyumba zingine tunakodisha.
Ya, kwanza wewe mtoto simple, mtoto laini, mtoto burudani sana yani. Of course. Kiukweli yani nilivyokuona. Unaitwa nani?
Samani, naweza kupata namba yako?
Mimi nishakuwa na Wachina, Wazungu, wa Japani, wa Korea, Wahindi. Wewe unachashobo, wewe unamjua Akshay Kumar, wewe unamjua Akshay Kumar? Wewe kwa demu wangu mimi. Eti Akshay Kumar. Nani huyu nani? This is Makapuri, unamjua? Afu wewe unaletea shobo mimi wewe? Unaletea shobo mimi wewe? Wewe kuniletea shobo mimi.
Nani akuletea shobo wewe kunguru wewe?
Ndakupiga salala wewe.
Subutu, subutu nitakutoboa mimi macho mimi.
Wewe.
Ovina, kuna nini tena?
Sina shanga tu hili likaka eti linanisimamisha mimi nalisikiliza, afu cha ajabu linaniambia mambo ya ajabu ajabu hata silielewi.
Wewe. Wewe.
Katoka wapi kwanza huyu?
Msikia huyu?
We brother, vipi wewe?
Kanisimamisha, kaniletea shobo mimi, analetea shobo na
We, nani akuletea shobo wewe
Sa Ovina, basi Ovina.
wewe.
mwanaharamu wewe?
Ovina.
Wewe.
Unaweza ukaenda basi, yaishe basi, unaweza ukaenda.
Wewe kaka, sikia nikwambie, siku nyingine ukiwa huna cha kumwambia mtu bora mwache aende, usimpotezee muda kipumbavu kama hivi.
Wewe.
Wewe mwanaume gani wewe, mbona unakuwa kama hujielewi?
Wewe afu nitakupasua.
Ovina basi yaishe. Wewe sikiliza basi brother.
Wewe analetea mishobo mimi.
Sawa. Kule mimi nishakulipia, yule sister ashaondoka zake. Alafu natakiwa uwe mpole, hii miji ya watu, sawa sawa.
Wewe kwanza leo sijui umeamka nani? Toka huko unaanza kugombana na wasichana huku tena unakuja unagombana na wasichana.
Mimi wenyewe ndo analetea shobo, wenyewe ndo analetea shobo.
Nani akuletea shobo wewe? Kwa hivi ulivyovaa hivi yule akukuletea shobo? Unamjua yule? Yule unamjua?
Sina haja kumjua yeye, ndo anijue mimi.
Unafanya mpaka mimi nazalilika tena ananiita mimi rafiki yako. Wewe una urafiki na mimi? Unaweza kuwa na urafiki na mimi wewe?
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unafika mimi, wewe nani?
Wewe unadhani kuna kitu gani naweza nikakitaka kwako?
Wewe nani? Achana na mimi wewe.
Alafu sikiliza, yule mwanamke umjui. Babake ni mtu mmoja mbaya sana. Dakika mbili nyingi anaweza kukupoteza.
Wewe mwenye mtu mbaya. Yaani gaidi.
Ah, potea basi.
Nikiamua kumwaga mavi na mwaga mavi.
Potea babu.
Wewe usinipoteze wewe kiivo wewe, usinipoteze mimi sipotei wewe.
Kwanza inavyoonekana mtu mwenyewe mshamba wewe. Mgeni tu hapa.
Nini? Mimi ni hia, mimi ni hia, mimi hapa hapa, mimi mzaliwa hapa mimi.
Wapi umezaliwa? Wapi umezaliwa wapi?
Kwa mzee nani hapo hapo, kwa mzee nani hapo nyumba ya pili, kwa nani pale kwa nyumba ya pili.
Babu we mshamba tu. Ah, potea basi.
Alafu usinipoteze mimi hivyo.
Tusiharibiane CV hapa.
Usinipoteze kabisa mimi. Nitakumwagia maji mimi hapa.
Wewe mtu mwenyewe ueleweki, jua wapi, mvua wapi, mwezi wapi, eh? Na hivyo unavyotembea hivi.
Tunaenda?
Wapi?
Hii inaenda kwa Mtoro, Zinga, wapi? Sehemu yote unayotaka wewe nakupeleka.
Ah. Unauza?
Nitauza wapi? Chuma ya kazi.
Ah.
Chuma ya kazi. Ukisikia chuma ya kazi ndio na hii imebaki moja hapa. Kama unavyoona hakuna pikipiki nyingine.
Sawa.
Unaenda wapi?
Ah, mimi bwana, yani da nimechanganyikiwa kidogo, naulizia sehemu yani kwa mzee Jongo.
Kwa Jongo. Kwa Jongo? Ona hilo swali limeshaisha hilo. Hilo swala limeshaisha. Unaiona njia hii? Njia. Utaenda, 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 utaenda. Ukifika mbele kabisa mbele utakutana barabara. Ukimuuliza mtu yeyote anakuonesha kwa Jongo ni hapa. Umeelewa? Lakini hizo zimekuwa shobo zako tu. Unapoona kule kule ulikotoka, zisingekuwa shobo zako kule kule, ungekata kona tu hivi, ilikuwa ni rahisi kufika kwa Jongo. Lakini hapa kiukweli ni kipengele. Kwa hiyo kama una buku, mimi nakupeleka tu chapo.
Ah, hauwezi kunikopesha?